Tende kazi yako shambani mwako. Umeniita Bwana mtumishi wako, nikaitende kazi yako shambani mwako. Nami Bwana nimeitika, unibariki, uniongoze, nitume mimi e Bwana. Nami Bwana nimeitika, unibariki, uniongoze, nitume mimi e Bwana.
Naitwa Sister Maria Rebecca Youngson Mgare kutoka shirika la Upendo wa Mtakatifu Francisco Asizi, jimbo la Mahenge. Ninafanya utume parokia ya Michombe, jimbo la Ifakara. Napenda kuwashirikisha kwa ushiriki wa kongamano la Utoto Mtakatifu jimbo kuu la Dar es Salaam. Tumeshiriki vizuri, kongamano liko vizuri, wameandaa mazingira mazuri, wametupokea vizuri. Kwa kweli nimefurahi sana kushiriki katika kongamano hili la Utoto Mtakatifu kanda ya Mashariki, jimbo kuu la Dar es Salaam. Wito kwa wazazi, na waalika wawaruhusu watoto wao waweze kushiriki katika kongamano, lakini wazazi waweze kushirikiana, wazazi wote wa kike na wa kiume, baba na mama. Akina baba wasiwaachie jukumu kubwa la kuwalea watoto akina mama peke yao, bali na wao wenyewe washiriki pia kuwalea watoto, kwa sababu wao pia ni wazazi na ni walezi katika familia.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Sister Maria Helena Alexander Chamlonde, natokea parokia ya Mbingu, jimbo la Ifakara. Mimi napenda kuwaasa wazazi, hasa wazazi wa kiume, yaani kina baba, washiriki kikamilifu katika swala zima la malezi. Kwa nini nasema hivi? Wazazi wengi wa kiume wanahisi kutoa tu pesa na kushughulika tu kwa kutoa huduma ndio malezi, lakini si sehemu pekee ya malezi. Tunapaswa tushiriki kama wafanyavyo wakina mama, kwa sababu watoto wanahitaji malezi yote mawili kutoka upande wa baba na mama, ili waweze kuwa watoto wazuri na wema na taifa la kesho. Wakina baba na waasa sana, msiwe watu wakawakataza watoto kuja hasa katika makongamano haya ya Utoto Mtakatifu, kwa sababu kwa kuja huku wanajifunza, wanaimarisha imani zao na wanajifunza mambo mbalimbali kwa kukutana na wenzao, na pia wanafurahia hasa kwa kipindi hichi ambacho wapo likizo baada ya shule, wanazirejesha akili zao upya na kuanza masomo yao vizuri, na itawasaidia pia hasa katika elimu yao wakafanya vizuri, wakawa na nidhamu nzuri.
Kwa majina naitwa Sister Maria Severina Focus Chivungi, natokea parokia ya Ruaha, jimbo la Mahenge. Nafanya utume parokia ya Ruaha. Shirika letu ni shirika la upendo, karama yake ni upendo na udugu wa Kifransisko. Pia tunaalika wazazi ili waweze kuwahamasisha watoto wao waweze kujiunga na utawa au maisha ya kumpendeza Mungu, ili tupate watu waliokuwa bora, ili tuweze kujenga jamii iliyokuwa nzuri na yenye kupendeza. Familia inajengwa na baba na mama. Kwa hiyo malezi yakianzia kwa baba na mama, pia watoto watafuata malezi mazuri na watakuwa na mienendo mizuri, na pia wataitikia sauti ya Mungu iliyoko ndani ya mioyo yao. Watafuata wito mtakatifu na kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu.
Haya, kwa mara nyingine tena napenda kuwaalika wasichana wote ambao wanapenda kuingia katika maisha ya utawa kwa namna ya pekee katika shirika la Upendo wa Mtakatifu Fransisko, na pia wazazi ambao wana Wanawaona au wanaona mienendo ya watoto wao wanapaswa kuwa watawa. Tunaomba waendelee kuwaimarisha kwa kuwalea vizuri na kuwatia moyo ili tupate kupata watawa wengi hasa katika shirika letu na katika kanisa kwa ajili ya kazi ya utume wa Mungu. Katika shirika letu, kwa wale wanaohitaji kuingia, kwanza kabisa wataonana na paroko kutoka parokia anayotoka. Huyo paroko atampa anwani na maelezo, ataandika barua. Barua hiyo itamfikia mkurugenzi. Baada ya kusomwa na kuona kusema anafaa, atatumiwa fomu pamoja na mahitaji ambayo baada ya kumfikia ataambiwa na siku ambayo ya kuripoti katika shirika letu. Mara nyingi huwa tunawapokea wasichana hao mwishoni mwa mwaka, kuanzia mwezi wa 10, wa 11 tunawapokea mpaka wa 12 wa kwanza huwa tunawapokea, na baada ya mwezi wa kwanza tunafunga kupokea. Kwa wanapaswa wawai na wataanza malezi. Malezi yetu ya mwanzo yanapatikana huko parokia ya Itete.
Kuwa na maadili mazuri toka bado wakiwa nyumbani, kuwaheshimu wazazi na watu mbalimbali ambao wanawazunguka, kuwa na adabu, heshima kwa watu wote. Pia wanapaswa kuishi yale maadili mema, manake mtawa anapaswa yeye akitaka kuingia utawani, yeye mwenyewe anapaswa kwanza awe na mwelekeo ambao unaelekea kwamba yeye unamtambulisha kwamba yeye ni mtawa, aonyeshe utofauti kati ya yeye na msichana wa kawaida. Maanake yeye mwenyewe atambue kwamba wito ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo anapaswa kuwa na maadili mema, maadili yale ambayo yanapendeza, ambayo yanafaa kwa jamii na ambayo yanafaa kwa wito mtakatifu. Asante.
Asante. Sasa malizia wewe sasa ili tumwache basi mtazamaji atafakari. Huyo binti kama amesikia sauti hii aweze kutafakari, kama ameitwa ajue namna ya kujipanga kama maelekezo yalivyotolewa. Washauri tu wasichana ambao wanatamani kuwa watawa lakini wameshakatazwa, wanaweza wakafanyaje? Yaani unakuta mzazi ameshakwambia sitaki kusikia mambo ya utawa, mama sasa sitaki, mimi nataka wajukuu, sina nini. Wanaweza wakafanyaje kama ule moto wanausikia ndani, kwa sababu wito ni wa kwake yeye msichana anayeitwa, lakini sasa pengine hajui hata afanyeje. Unaweza ukampa mawili matatu, pengine anaweza akapenya ili akasonga mbele katika kutafuta huo wito anaosikia moyoni mwake.
Asante. Kwanza kabisa wito ni sauti iliyoko ndani ya mtu. Kwa hiyo asikate tamaa kwa sababu ya mama au baba amemkataza. Yeye mwenyewe ajipe moyo kwamba ataweza, na pia atumie mbinu kwamba itakayoweza kumsaidia, au aidha akamwambia baba paroko kama kweli ana wito, akamwambia paroko wake wa parokia anapoishi, anaweza akamshawishi au akatumia mbinu ili yeye aweze kutimiza haja ya moyo wake, kama sauti ya Mungu kweli iliyoko ndani mwake aweze ikatimia. Kwa hiyo paroko anaweza akamshauri vitu au anaweza akampa mbinu ili aweze kuingia utawa. Kwa hiyo nachowaasa wazazi au watoto wenyewe wito ambao wazazi wao wamewakataza, wasikate tamaa kwamba safari hii ni kutoka ndani ya moyo, na pia ni wito, sauti ya Mungu ipo ndani ya mtu. Kwa hiyo asikate tamaa kwa sababu ya mama au baba, na pia wazazi isiwe sababu ya kuwakatisha tamaa watoto, kwa sababu hawezi ukajua mtoto anatamani hivyo anajisikiaje ndani ya moyo wake. Kwa hiyo tunapaswa tuwalee na tuone vipaji au karama za watoto wanavyoishi. Kwa hiyo tukishajua hivi tuwape uhuru pia wa kuchagua maisha. Nawakaribisha sana watoto wasichana ili waweze kujiunga na utawa. Wajipe moyo, watafanikiwa katika maisha au katika wito wao.
Umeniita Bwana mtumishi wako,
Umeniita Bwana mtumishi wako, nikaitende kazi yako shambani mwako. Umeniita Bwana mtumishi Tende kazi yako shambani mwako, nami Bwana ninaitika, unibariki, uniongoze, nitume mimi e Bwana, nami Bwana ninaitika, unibariki, uniongoze, nitume mimi e Bwana.
Kwa majina naitwa Neema Atanas, natokea jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa leo, siku ya leo nimefurahi sana kwa kumuona Baba Askofu Henry Mchamungu. Asante. Majina naitwa Helen Basil Boniface. Najisikia furaha. Natokea jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Siku ya leo najisikia furaha sana. Kwa kongamano la leo nimejifunza vitu vingi sana.
Aha, ni nini kimekufurahisha sana siku ya leo?
Nimefurahia kumwona Askofu Henry Mchamungu. Nimefurahia kufundishwa vitu mbalimbali kama mimi mtoto ni haki yangu ya kulelewa, malezi bora.
Hongera sana.
Kwa majina naitwa Priska Flavian, natokea katika jimbo la Dar es Salaam. Nimependa mahubiri ya Baba Askofu na yamenifurahisha na yamenifundisha. Ninapokwenda naweza nikaenda kuwafundisha
Jambo gani moja ambalo utaanza kulifanyia kazi ambalo Baba Askofu amekueleza?
kazi.
Kazi. Okay, asante sana.
Kwa majina naitwa Nathan Mauli, natokea katika jimbo la Dar es Salaam. Napenda kutoa shukrani kwa Baba Askofu. Nimejifunza katika leo mahubiri kwamba tunatakiwa kufanya kazi na tukiwa tunaokota vitu tuwe tunawapelekea wenyewe.
Okay, asante. Mpe na mwenzako.
Kwa majina naitwa Consolata Fred Festo, natokea jimbo la Tanga. Mimi ninacho furaha yangu kwamba askofu amekuja kutuelimisha kwenye hii misa takatifu.
Jambo gani umejifunza kutoka kwa Baba Askofu?
Jambo ya kusali kila kitu, mavazi na kusali.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Melissa Pascal Kesi, natokea jimbo kuu la Dar es Salaam. Nimependa kwenye hili kongamano dhidi askofu anavyotuhimiza kusali na kuwapenda wenzetu, pia tusiwe tu tunajiombea wenyewe na kuwaombea wenzetu. Asanteni. Kwa majina naitwa Evelyn Respicious. Nilichofurahi Baba Askofu amekuja na nilichojifunza kwake hekima na usafi wa mazingira.
Kwa majina naitwa Baraka Martin. Nimejifunza kwa baba askofu, nimejifunza kusali na nimejifunza jinsi ya kutunza mazingira na kuheshimu wakubwa.
Okay, asante.
Kwa majina naitwa Humphrey Justin. Nimejifunza kutunza mali zangu mwenyewe na mali za serikali na kusali na kumwabudu Mungu.
Okay, asante.
Kwa majina naitwa na Melkiola Samuel Mboya. Mimi nimejifunza kuwa mwajibifu na kutodanganya na kuwaheshimu wakubwa wangu.
Okay, asante.